Sema awilo, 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 leta awilo.
Nimekuwekea kipande hiko ambacho umekitizama hapo cha show ambayo ameweza kuifanya Harmonize. Sasa hii nafikiri tusiite show, ni kama Harmonize alienda kutumbuiza huko Mozambiki au Msumbiji kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hiki ni chama ambacho kinaitwa FRELIMO, ni chama ambacho kinapatikana huko Msumbiji na ndio chama tawala ambacho kinaongoza nchi ya huko. Sasa Harmonize aliweza kupata mwaliko, na kama unakumbuka nilikusogezea video ambayo inamuonyesha Harmonize akimkabidhi Rais Filipe Nyusi wa huko Mozambiki, na ni moja kati ya shavu kubwa sana ambalo ameweza kulipata Harmonize. Tunaweza tukasema ni credit nyingine ambazo Harmonize amezidi kuzichukua, ni pointi tatu muhimu ambazo ameendelea kuzichukua, kwa sababu ukitizama mialiko hii mara nyingi wanapewa watu ambao kidogo wana vitu. Unajua huwezi kupewa mwaliko na hauna kitu. Tunakumbuka Diamondplatnumz aliweza kupata mwaliko wa kwenda kuimba kwenye kampeni huko Kenya, lakini pia tumemwona mara kadhaa hapa Harmonize akipata hiyo mialiko ya kwenda kufanya performance pale ambapo rais wetu anakuwa anahutubia sehemu yoyote ile, amekuwa akipata hiyo mialiko kama inakuwa inahitajika. Na sasa ameweza kuvuka mipaka kabisa, ambapo ameweza kwenda paka Mozambiki, ambapo tuliona pia jinsi ambavyo aliweza kuonyesha ameenda na private jet na aliweza kusafiri akiwa na Kajala, akiwa na meneja wake, akiwa na Chopa, yani akiwa na timu nzima ya Konde Gang. Na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakivizungumza, na ukifuatilia vizuri jinsi ambavyo wanatumbuiza kwenye vitu hivi vya kiserikali, mara nyingi huwa bahasha yake inakuwa ni nzito zaidi. Yani tunajua ukubwa wa bahasha, kuna A3, kuna A4, kuna bahasha ile ndogo, kuna A1, kuna bahasha kubwa zaidi. Sasa nafikiri tunapozungumzia bahasha tunazungumzia kiwango cha pesa. Inawezekana Harmonize akawa anapokea mkwanja mkubwa sana kwenye matamasha haya ambayo anaenda kuyafanya huko kwenye kuhusiana na masuala ya kisiasa, kwa sababu hiki ni chama cha FRELIMO. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tukiweza kuvikaunti tunaona kabisa ni wazi Harmonize anapokea pesa nyingi sana. Na ukifuatilia watu wa serikali mara nyingi huwa wanakuwa wanatoa pesa nyingi ambazo zinamfanya mtu hata siku nyingine ukimuita inakuwa rahisi. Diamondplatnumz kama nilivyokuambia aliitwa Kenya, lakini Harmonize kavuka mipaka naye kaenda Msumbiji, au sio? Kama ambavyo nimekwambia hapo mara ya kwanza. So ni moja kati ya jambo ambalo tunaweza tukasema ni pongezi kubwa, lakini ni pointi nyingi sana hizi ambazo Harmonize ameweza kuzichukua za kuvuka mipaka ya Tanzania na kwenda kuimba kwenye moja kati ya hafla hiyo ya chama hiko cha FRELIMO. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kumfanya Harmonize anakuwa tofauti zaidi na anazidi kujipatia mashabiki kila siku, mashabiki wapya. Na kama ambavyo nimekuonyesha hiyo video hapo mwanzoni, umeweza kutizama jinsi ambavyo watu wanaimba, ni wanachama hao, lakini jinsi ambavyo wanaimba nyimbo ya Harmonize na waimbisha vizuri kabisa, na wao wanaitika, wanakubali kile ambacho anakifanya. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo msanii Harmonize anazidi kuonyesha jinsi ambavyo nyimbo zake zinawafikia pia watu na jinsi ambavyo anaweza kukubalika kwenye mataifa ya wengine, na kikubwa zaidi ni vile ambavyo amekuwa akiendeleza kile ambacho ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akifanya na kuwahutubia watu kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri, na ndivyo ambavyo tunaona pia ameendelea kufanya vizuri. Kupata mwaliko kama huo ni kitu ambacho cha kipekee zaidi, na tulimuona kama nilivyokuambia pia alivyoondoka na private jet. So unaweza kuona jinsi ambavyo serious yupo. Ni kama haya mambo yanafanana tu. Diamondplatnumz aliweza kutoka South Africa akaenda Kenya kwa private jet ambapo alienda kutumbuiza. Moja kati ya jambo ambalo pia liliweza kuzungumzwa sana kwamba alilipwa kiasi gani na vitu kama hivyo. So huenda sasa tukaanza kuandika vizuri kwamba kiasi au kiwango cha pesa ambacho Diamondplatnumz alilipwa kwenye wakati wa kampeni huko Kenya kwenda kutumbuiza, kinaweza kikawa ni kiasi ambacho pia Harmonize kalipwa ambapo ameenda kutumbuiza huko Mozambiki. Inaweza kawa tofauti, lakini pia yote kwa yote bahasha itakuwa ni kubwa sana, pesa atakuwa amepewa nyingi kwa ajili ya kuweza kutumbuiza. Of course, nafikiri utakuwa umeelewa kile ambacho Harmonize alienda kukifanya Mozambiki, kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza show ya Harmonize iko wapi na nini. So nimeweza kufafanulia na video clip hiyo niliyokuwekea inaweza kufanya ukaelewa zaidi. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Hata kama tukizimetembea, baba mwenye nyumba kodi apige kelele. Hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele. Wala sidhani kama, ila nawaza sipokuwepo nitaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo nitaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia. Sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa. Riziki yangu mala nilipe vitu ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie, hii kama utaweza. Hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza kukuchunga pesa wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do?